Moto. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Goli 2 point 3. Kileleni sana juu.
Baridi
Ya baridi ndugu yangu, baridi.
Aliyemleta Aucho na Bangala ataiona pepo.
Bwana, walitamba sana kwamba Iriza wachezaji kikosi kikubwa, mzigo wapo unapita.
Umeona goli lao?
Leo kwanza mlikuwa mnapiga pita.
Hebu tushangae. Umeona goli lao? Yaani wameishia hapo, yaani wamemaliza. Huu ndio ubingwa wao. Huu ndio ubingwa wangu. Huu ubingwa ni magari, yaani ubingwa na gari, wana uwanja, wana kila kitu.
Ubingwa ni magari tu. Rais hapa. Rais hapa, huu ndio ubingwa wao.
Yanga Afrika wana Faisal, wana Aucho, wana Bangala. Basi.
Bwana, umepiga Simba, umepiga Azam, umepiga KMC.
Yoyote.
Inaashiria nini msimu huu?
Labda niwaambie kwa timu yote inaona kama Azam ameonewa, ilete timu yake.
Manara abadilishe kauli yake. Sio wapinzani wetu. Waje wao.
Yaani waje, kwa sababu sisi asubuhi tutakuwa Kigamboni asubuhi tutafanya mazoezi.
Manara abadilishe kauli yake. Sio wapinzani wetu.
Kwa hiyo kama timu yako unaona Azam ameonewa, unaona timu yako ilikuwa kikubwa ambayo ina kocha hana vyeti, umemtimua, tuletee pale Kigamboni. Tunafanya kazi nzuri.
Kombe la 28 linakuja.
Wamenda mkoko ana namba wa mchukue.
Kombe la 28 linakuja.
Yaani tunakwenda kuchukua vikombe ambavyo ndugu yangu hautakuja kuamini. 28 plus. Vikombe vinakuja sasa hivi, vinamwagika sasa hivi.
Wamenda mkoko ana namba wa mchukue.
Ya, tuna vikombe vingi sana sasa hivi hii inshallah.
Bwana, tumzungumzie kidogo Fiston Mayele. Yaani anaonekana kila mechi yeye anaweka, kila mtu upande wa pili walibeza sana. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Fiston Mayele?
Waambie kata na
Unapokuwa na striker wa design ile ambaye akikosa goli au refa akikata goli anafunga lingine, huyo sio kuzungumzia sasa hivi. Mimi niseme tu niwaombe wapinzani, Fiston Mayele jamani ni hatari. Moto akotea mbali jamani. Refa akikata goli linafungwa lingine. Kwa hiyo hao ni wa masteka ambao wamezaliwa kwa sababu ya Yanga Afrika. Hatukumtambua kabla, lakini sasa hivi anakuja dunia imemuumba, imembumba, unajua. Yaani Mungu kuna kipindi anakaa anatengeneza watu wa design fulani, yaani wa madada, mamama, wakaka, wachezaji. Mayele kwa sababu ya Yanga Afrika, yaani amebumbwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunakushukuru umetuletea wachezaji ambao safari hii jamani. Kuna mshabiki yote Yanga anaibeza GSM.
Hakuna, tunashukuru sana.
GSM kwa Yanga hii. Hatukudai.
Thank you GSM.
Tumdai.
Makame.
Naam mzee wangu. Poa poa, inakuwaje?
Bwana, Yanga msimu huu mnanenepa tu wanasema.
Tunanenepa na bado, tunanenepa na bado. Hii mwanzo tu. Ni mwanzo, lakini tuna mipango mingi. Hii ndo Yanga ambayo tuko tunaitafuta miaka yote. Tumeteseka sana kweli, tuliumba kiuchumi, lakini GSM ameleta heshima, heshima ambayo ni nzito kabisa Jangwani.
Wamenda mkoko ana namba.
Kwa sasa hivi tuna maombi mawili, mimi kama Akilimali Makame na maombi mawili kwa GSM. Ombi la kwanza ni makoti ambao kwamba tushaona baridi imeshatuzidi.
Kileleni kule Arusha.
Kileleni hakuna mtu wa kutusogelea. Alafu kitu cha pili, ombi ambalo tunaliomba kwa kipindi hichi, tunaomba afanye mpango GSM, tupate mechi ya kirafiki na Manchester United ya Uingereza.
Man U kesho au leo leo.
Man U.
Au leo leo.
Kwa hiyo ya Bruno Fernandes na huyo nani na huyo Cristiano Ronaldo. Umeona, kwa sababu Yanga hii haina level ya kucheza Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu tumezaliwa Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu sisi tumezaliwa Tanzania. Ila nina uhakika Yanga tukicheza na Manchester United, iwe Uingereza iwe kwa Mkapa, Yanga hii ya Bangala Aucho ndani atoki.
Litombo.
Manchester hatoki hapa kwa Mkapa. Manchester United mashetani wekundu.
Wamena mkoko ana namba. Wamena mkoko ana namba.
Yaani Bangala uko ndani, Aucho ndani, Juma Shabani ndani, Manchester hatoki.
Atoki.
Tutashukuru sana mashabiki wa Yanga, GSM atakuwa ametutendea haki. Kama akienda kuwaomba Manchester tupigane nao mechi iwe Uingereza au hapa, kwa sababu Yanga hii hapa tuna kila kitu.
Akirafiki au kesho asubuhi.
Angalia leo. Alafu kitu kingine cha
Kwa nini msiombe na Simba?
Ya.
Simba tumetuma barua zaidi ya 4.
Heshima baba.
Tulituma barua zaidi ya 4. Tulicheza na Kagera tukafunga goli 1. Mijadala ikawa Simba Yanga na kata moto kipindi cha pili. Tukaomba barua. Tukatuma barua tunaomba mechi, haijajibiwa. Ya pili, Simba walivyoenda kuwafunga Jwaneng Galaxy kule Botswana, Manara akashauri timu iandike barua tuwapongeze watani, kiingilio wachukue wao, kwa sababu sasa hivi wana shida ya maisha. Tiketi zao wameungaunga kwamba tucheze mechi ya kirafiki. Simba wamechomoa. Kwa hiyo sisi hatuna mpango nao, na wao Simba wameshajua kama Yanga sio level yao. Kilichobaki ni utani. Na wafanye mpango, watafute uwanja mapema kabla hii mechi hatujacheza, kwa sababu tutakuja kuwadhalilisha kwa Mkapa. Nilikuwa nasema kuna goli 9, kuna goli 8, hapa zipo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu kitu kingine, Simba anakula 9, Simba hii. Simba wanakwambia wao imetolewa meno imebaki kama bata sasa hiyo. Sasa sisi tushinda kumpiga 9 bata.
Simba atembea
Kati ya Azam na Azam ni timu bora sana, imetusumbua siku ya leo. Hatukustahili kushinda 2, lakini kwa sababu sisi ni wananchi. Akuchonga hana mdomo yule, tumempiga goli ngapi? Goli 2.
Tunawaheshimu.
Naombi hapo kwamba ombi langu lingine, viongozi wa Yanga naomba waandike barua. Waandike barua kwamba tuongezewe kipindi kimoja au viwili, kwa sababu dakika 90 hazitoshi. Sisi mashabiki hatuliziki. Hata wachezaji leo umeona wamesikitika sana mpira ulivyoisha, kwa sababu wewe mpira unacheza pasi zinapigwa nyingi afu mpira unakwenda kuisha. Unaishaje? Tunaomba kuna mjadala ulikuwa unasema hivi Yanga anakata moto kipindi cha pili. Yanga anakata moto. Haya, leo kuna majibu. Wakati tunaangalia mpira nilimuuliza Sekeli, kwa nini leo tumeshinda goli 2 kipindi cha kwanza moja, kipindi cha pili moja? Akasema haya ni majibu. Majibu ya ule mjadala kwamba Yanga anakata moto kipindi cha pili. Sasa tuwaulize, je, wale walikuwa wanasema Yanga inakata moto, bado Yanga inakata moto kwa mechi ya leo? Lakini kwa sisi ambao tunajua mpira, tunaomba kipindi cha tatu na cha nne.
Na vingilio
Vingilio vingepandishwa kwa sababu Yanga hii sio kwa kuangalia kwa 5,000 mzunguko. Ndio fresh, asante.
Siji anaenda Newcastle. Pila lile una katikati na Dr. Aucho fundi kweli kweli. Kuna kiungo namba 6 kama pale kama Aucho katika nchi, namba 8 kama Aucho. Niambie ni nani?
Wanasema Kanuti kule.
Dada, acha masiala. Nilisema hivi Simba hii, Simba nilisema mechi ya tarehe 25 kuwa Simba imesajili watoto wa Coca-Cola, lakini Simba hajasajili watoto wa Coca-Cola. Simba wamesajili watoto wa Misenta na Umtashumta kuwa wale wa Coca-Cola wale hawana uwezo. Kanute hawezi kuweza kuchana na Dr. Aucho. Jiulize, Aucho ametoka wapi? Katoka Misri. Kanute katoka wapi? Mnaweza kulinganisha? Aucho kasajiliwa milioni 800, yule kasajiliwa milioni 100, unaweza kulingana? Kuwa angalia mchezaji na hadhi yake. Usiweze kuniambia mchezaji wa milioni 70 kama kina Banda ukaja kulinganisha na mchezaji bilioni 1 kama kina Shabani Juma. Niambie leo katika kikosi bora cha Central Africa ambacho kilichotoka katika wiki hii, Dr. Faisal yuko kati pale. Niambie mchezaji gani wa Simba? Niambie katika msimu huu, na leo nakwambia leo tarehe 30, tarehe 1 mchezaji bora wa NBC wa mwezi huu atakuwa Dr. Faisal. Hakuna, hakuna, hakuna. Niliwaambia Azamu kosa lao kubwa waliofanya ni kubwa mno kuliko lote. Wamesema wasaliti wakina nani, wakina Shua Boy, wakina Mudathir. Niliwaambia na wachia laana. Kama wale hawajarudisha hata nafasi nani atashika? Azam leo kwa wapi? Niambie, ni sawa sawa, ni sawa sawa nyumbani unakula matembele na dagaa, unaacha nani, unaacha kuku. Hiyo haiwezekani. Chukua manake kuku uniambie katika nchi, niambie yule kola ni bora kuliko Peter. Pale Peter ni bora, niambie kusema kweli, niambie ile pale yule Charles Katema namba 8 pale ni bora kuliko Shua Boy. Tuseme ukweli na tumuogope Mungu. Hakuna kiungo kama yule pale. Na mimi nasema na Mungu anaona kabisa. Azam dhambi yao niwaambie watashika nafasi ya 4 kama bila kurudisha wale pale. Na hii inatimia. Nakwambia nisema kocha kwanza anafukuza kwa Simba. Wa pili atakuwa na Ndamina, wa tatu atakuwa na Kostini. Chukua haya maneno kinabii na unabii unatimia.